Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi pamoja na msafara wangu tunakupongeza sana kwa kupokea, kutii na kutekeleza maelekezo ya serikali, kwa sababu sisi Kisarawe hatuna uhaba wa ardhi, na hawa vijana wamekuwa na kinyongo kwenye wilaya na kwa viongozi wao, kwa sababu watu wengi wanatoka nje ya Dar es Salaam wanapewa mashamba wanalima, na hawa vijana wamekuwa ni vibarua, na ukiangalia vijana wote wana nguvu na wao wana familia. Ukiangalia umri wao ndo wamefika umri wa kuanza maisha, na sisi Kisarawe tuna bahati ya kuwa na mvua mara mbili kwa mwaka. Kwa mfano unaona sasa hivi hapa, nafikiri muda sio mrefu mvua ilinyesha, inawezekana ni jana juzi, unaona mvua imepiga sana. Kama hii miti inastawi, tukiweka hapa muhindi unashindwa kustawi? Na leo asubuhi nilikuwa na injinia kwamba wameletewa ile mbegu ya nini, mbegu za ruzuku. Ukienda dukani wanauza kilo shilingi 5,000, lakini nyie mtauziwa kilo moja shilingi 2,000. Ufuta ilikuwa mbegu za nini? Ufuta. Sasa mimi naomba niwashauri hapa, msilime mihogo. Mihogo haina faida. Mtu anakuja na kenta anajaza gari zima 140,000, 130,000, anang'oa nusu heka, anapakia robo, anaendesha gari, anaenda kidogo, baadaye anasema sasa hayo unapeleka wapi? Nikupe 10,000. Kwa hiyo mnaingia hasara. Naomba niwashauri wadogo zangu, limeni mahindi, limeni maharage, ufuta na mbaazi, na hao wengine wamesema pamba. Limeni mazao ya biashara na ya chakula. Kula, hakuna mtu ambaye analala bila kula. Niwapongeze sana. Masharti ya haya maeneo mliopewa, namba moja, hakuna kijana yeyote anatakiwa kuuza hilo shamba wala kukodisha. Haujapewa shamba kwa ajili ya biashara. Kama unajua kabisa bwana DC, mimi siwezi kulima, mrudishie mwenyekiti. Usichukue shamba ukakata mkaa baadaye ukaturudishia, tutakukamata. Kama unajua huwezi kulima, acha. Tumeelewana? Lakini pili, sasa niombe mwenyekiti uniombee kwa halmashauri kuu ya kijiji, tuanze kwanza na heka mbili mbili, zisiwe tano. Ukimaliza zile mbili ndo tunakuja kwenye mchakato mwingine. Najua mmeshajipanga hapo na nini. Ni mimi ninatengua na kushauri, badala ya kupewa heka tano nataka mpewe heka mbili, mlime kwanza. Na uzuri kuna trekta, lile trekta ambalo limekuja unalipia shilingi 50,000. Umeelewana? Na trekta lile kwa siku linalima heka 10. Si tumesema yule bwana nani, yule dereva mkuu kwa siku alime heka 15 inawezekana. Kwa hiyo mwenyekiti, niombee msamaha, na mimi nitaomba halmashauri kumtendaji waende kwanza na heka mbili mbili, zile heka 200 zibaki kwanza,